Sadaqallahu al-azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dhalalatin fin nar wa na'udzu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta a'lamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'a sudurina wa jilaa ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana waj'alhu hujjatan lana wa la hujjatan alaina ya rabbal alamin. Tukiendelea na darsa yetu insha Allahu taala, leo tutasoma Suratu Sabai, nayo ni katika sura Makia, ni katika sura zilizoshuka wakati ule bado wahamaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina haujafanyika. Kama tunavyosema siku zote, kuna sura Makia na sura Madania. Na sura hii ina aya 54, na kuitwa kwake Sabai ni kwa ajili ya kukumbusha na kutaja ndani yake kisa cha Saba wahum mulukul Yaman, nao ni wafalme wale waliopita na kuishi katika zama zile katika maeneo ya nchi za Yaman, kama atakaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko mbele, laqad kana lisaba'in fi maskanihim ayatun jannatan, aya ya 15 na 16 tutayaona hayo. Tukifika hapo tutaelezea, kwa sababu ndio maudhui yenyewe yatakuwa yako pale. Tusemeni inshallah. Kwa kuchunga wakati, tuanze aya chache kama ilivyokuwa desturi yetu. Tutasoma neno kwa neno, kisha baadaye tutajaribu kutoa tafsiri na bayani kama ada yetu, kiasi cha kutekeleza uradi huu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Tutaanza aya za mwanzo mbili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataonyesha sifa zake au sifa yake, pamoja na kuonyesha uwezo wake na elimu yake kwa mapana yake yote. Lengo ni nini? Ni kama vile tunavyosema kila leo, mara nyingi ukizitizama sura Makia zinajikita zaidi katika upande wa mambo ya itikadi, kufundisha watu kwanza almu'taqadat, mambo ya kiakida zaidi, ili waimarike katika upande wa itikadi na imani, wawe wepesi kutekeleza yale watakayoambiwa baadaye katika mambo ya utendaji. Na hili tunalieleza mara nyingi kwamba hata sasa wasemaji sisi wa kileo Tunakosea sana, tunajikita zaidi katika kuwaamuru na kuwakumbusha watu wafanye nini waache nini, kabla ya kuwaeleza kwa muda mrefu kwa kina wafanye hayo kwa ajili ya nani na waache hayo kwa ajili ya nani. Unamwambia mtu swali, lakini humwambii kwa nini aswali, nani hasa alomwamrisha huko kuswali, na huyo nani yukoje, kiasi ambacho atakapoamua kuyafanya iwe ni wepesi kwake kuyatekeleza, kwa kuwa tayari kishaimarika na amejaa itikadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apate kumwabudu na kumtegemea na kumkimbilia. Kwa hiyo sura hizi za Maka, mwanzo mwanzo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anashushiwa, kwanza alifanya kazi ya kujikita katika kutengeneza nyoyo za watu wapokee akida salama. Kisha alipokwenda Madina, kama tutakavyoona katika sura nyingi za Kimadina, kule sasa ndo wanaambiwa swalini, toeni zaka, nendeni mkafanye mambo kadha wa kadha, mambo fulani yaacheni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, tunasema sifa njema ni milki yake Allah, alladhi, ambaye lahu ma fi samawati wa ma fil ard, ni milki yake na ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na kila kilichomo ardhini. Walahul hamdu, na ni zake yeye tu hizi sifa njema hizi, fil akhirati, hata huko akhera. Manake Mwenyezi Mungu ni zake himdi, kama anavyosema fil ula wal akhirah. Wa huwa Allahu la ilaha illa hu lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Ameyasema hayo katika sura Qasas. Kwa hiyo ndio haya hapa, hii himdi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yake yeye, inamstahiki yeye, ndiyo mmiliki wa vyote vilivyomo mbinguni, kama unavijua na huvijui, lakini ujue hilo, kila kilichomo mbinguni milki yake ni Allah, mwenye kustahiki himdi na kusifiwa. Wama fil ard, na vyote vilivyomo ardhini, ukivijua usivijue, ardhi ina mizigo, vyote vilivyomo humo, kuanzia wewe na vinginevyo na vilivyokuwa ndani na nje, vyote ni vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walahul hamdu, na ni zake yeye tu. Hilo neno tu kwa muweko wa kilugha hapo usiliache. Na ni zake yeye tu hizo shukurani na sifa njema, fil akhira, hata huko akhera. Wa huwa alhakimu, naye ni mzuri wa mitengenezo, mzuri wa kutengeneza. Kila kitu amekitengeneza kwa namna ya uzuri. Alkhabiru, mjuzi wa mambo mengi sana. Ya'lamu ma yaliju fil ardi, anayajua yanayoingia ardhini. Kuna vitu huwa vikaingia ardhini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavijua na anayajua yote, kama vile maji huingia ardhini, sisi twajua hayo. Yanayoingia ardhini, hizo kanzi mbalimbali na vinavyozikwa humo kama maiti vingi. Tukiamua kuvihesabu sasa hivi hapa hatari. Na kila unachoamua kukiingiza wewe Mungu anakijua. Wama yakhruju minha, na vinavyotoka ardhini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavijua, kama vile wadudu na wanyama tofauti, mimea, maji, mafuta. Hivyo vina desturi ya kutoka ardhini kuja juu, mbegu na kila kinachotoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua. Ya'lamu ma yaliju fil ardi, anavijua vyote vinavyoingia ardhini. Wama yakhruju minha, na vyote vinavyotoka ardhini. Wama yanzilu minas samai, na vinavyoteremka kutoka mbinguni, kama hivyo mvua, maji, vitabu, riziki, maradi hayo, malaika, habari za watu. Wama ya'ruju fiha, na vinavyopanda kwenda huko navyo ni hivyo hivyo, matendo yetu, ndege hao, kila kitu ambacho kina silka na desturi ya kutoka ardhini kupanda mbinguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavijua vyote. Hakuna ambacho siku moja kimempitia katika ghafla na akasahau. Ya'lamu ma yaliju fil ardi, anavijua vyote vinavyoingia ardhini. Wama yakhruju minha, na vinavyotoka humo ardhini. Wama yanzilu minas samaa, na vinavyopanda mbinguni kutoka ardhini. Wama ya'ruju fiha, na vile vinavyoshuka. Wa huwa arrahimu alghafur, na yeye ni mwingi wa kuwarehemu mno waja wake, alghafur, mwingi wa kuwasamehe waja wake. Watu wa kilugha humu katika yaliju, ya khuruju, yanzilu, ya aruju, wenye kusoma balagha wanajua kuna vitu vinaitwa tibaq. Tunasema sema haya ili tupate hamham kidogo ya kusema, ya kusoma. Yaliju, ya khuruju, yanzilu, ya aruju, sawa sawa, Kuna tibaq. Ya'lamu ma yaliju fil ardi na kuendelea. Aya hizi mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea sifa zake, lakini pia anaelezea ukubwa wa uwezo wake, lakini namna ya upana wa milki zake, lakini namna ya upana wa ujuzi wake. Kama tunavyosema mara nyingi tukikutana na ayati kama hizi, baada ya kueleza neno moja baada ya lingine kwa tafsiri zetu za Kiswahili, tuangalie malengo. Malengo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututayarisha sisi kumpokea kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu. Anachotaka hapa sio kujisifu tu, lakini kujieleza sisi tupate kumjua, tupate kumthamini. Waswahili wana maneno yao siku zote wanasema, asiyekujua akuthamini, na akikosa kukuthamini basi hawezi akakuheshimu wala akakutii wala akakuweka katika nafasi yako unayostahiki. Ndio maana unaweza ukafika pahala wewe mtu akuja kukaa kwa mfano high table, akakwambia ngoja kwanza usiingie, akakutafutia maeneo karibu na viatu akakuweka, kwa sababu tu hajui wewe ni nani, thamani unaikosa. Moja katika tunavyopata, sio makosa baadhi ya wakati ukawatambulisha watu kwa njia nzuri wewe ni nani, sio makosa, ili wakuweke nafasi ya kuweza kuwasaidia.
Na yasema haya kwa sababu imekuwa desturi hasa sisi watu wa kusoma mambo haya, nadhani kwa sababu ya kuelewa kidogo vibaya neno la tawadhu'i, nini tawadhu'i, au kutoifahamu vyema zuhudi, hupelekea mtu akajificha kabisa mpaka ikafikia pahala mambo yakaharibika, naye yupo na ukimuuliza, mimi sio bwana, mimi sana sana mashehe wako huko katika mambo ya tawadhu. Hapana, kinachokatazwa ni kiburi, atakabbur. Tumeelewana? Atazkia, tazkiyatu nafsi, kujitakasha na kwa maana ya kujifaragua, yale yanakatazwa. Lakini kufika pahala ukajiuza mbele za watu kwa ulichokuwa nacho ili upate kuwasaidia, hiki kinakaribia kuwa ni wajibu, kinakaribia labda yatakapokuwa kuna ishmam au kuna ishara za hasara au madhara. Maanake kuna maeneo mengine ukijitambulisha wewe ni mtu wa aina fulani, na kwa tayari umetengeza uadui wa kweli. Tumeelewana? Zipo baadhi ya sehemu pale. Sasa inabidi kama wewe ni wanachuoni mwenye hikma, ukatafuta hikma nzuri ya kujifahamisha kwao. Kwa mfano, umefika pahala ukakuta watu wana mradi wao wa kuchinja, lakini kuchinja kule hakufuati kanuni na sheria ya uchinjaji kama inavyosema sheria yetu. Na wewe bahati nzuri unajua, bahati mbaya wale wenye mradi ule ndiyo maisha yao yako pale. Usijitokeze tu ovyo ovyo ukawaambia, oya, uchinjaji gani mnatuacha mashehe tupo, unachinja kwa meno au unachinja mnalisha watu vibudu. Hapana, tafuta njia nzuri, anzisha hata darasa, anzisha hata darasa msikitini,
Tumeshafanya watu sokoni.
Mshafanya Usitokee tu, hapana. Tafuta njia nzuri, ukaanzisha kidarasa, ukasomesha tena kwa muda mrefu mpaka ukaona watu wameelewa. Wao wenyewe watakuuliza maswali na watataka ilmu zaidi, hatimaye watafanya sheria itakavyo. Semeni inshallah.
Inshallah, amin.
Lakini sio inafika pahala ukajificha kabisa, sasa waache tu bwana. Na yakishaharibika ukasema nilijua kama tutafikia hapa. Wenyewe wanakwambia ukimwona mtu pale mambo yameharibika kisha akasema nilijua, tambua kwamba yeye ndio mharibifu mkubwa na yeye ndio ana masuli hayo. Mambo yanakwenda vibaya, kaa tafuta njia nzuri, sawa sawa, na wala usijikweze. Kujikweza ndio kubaya. Hapa kote hakuna zaidi yangu mimi, ile mbaya zaidi. Haya, kwa hiyo tunapata moja katika mfumko wa aya hizi. Mwenyezi Mungu hapa Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ndo alivyo hivyo, Himdi ni zake mbinguni, ardhini, lakini ana ilmu pana, ana uwezo mkubwa. Kimoja tunachokisoma ni mimi huwa na mfano wangu mzuri katika haya. Ukiisoma sheria yetu utawakuta baba na mama ni watu wa kuheshimiwa sana, kiasi ambacho heshima yao inafikia pakubwa mno, mpaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezigotesha kwa hao. Imefikia pahala Mwenyezi Mungu anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, kisha akaenda moja kwa moja wabil walidaini ihsana, kisha akaeleza maisha yao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifikia pahala akasema raghima anfu rajulin adraka walidaihi wa lam yudkhiluhuma aljanna, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Amepata hasara mtu ambaye kwamba alipata bahati ya kukutana na babake na mamake, lakini asiyapate mafanikio ya wazee hawa duniani hata kumtia peponi. Huyu mtu amepata hasara kubwa. Hiyo nafasi ya nani? Ya wazazi wawili. Ukiisoma Qur'ani utakuta baba zaidi ya kutajwa maeneo kama hayo yaliyotajwa kwamba yeye ana heshima kubwa, tumheshimu, ni sehemu chache tu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja kueleza tabu anazozipata nani? Mama. Hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini anishkur li waliwalidayya ilaihi waliwalidaika ilayya almasir. Aya inasema hivyo, sio? Baba hatajwi kafanya nini? Baba hatajwi kafanya hata kidogo. Hamna aya imesema baba yako alikufanyia kadha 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 kadha. Hamna maeneo hayo katika Qur'an. Lakini mama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsemea huyu mama amechukua ujauzito wako mwenyewe akauita wahanan ala unyonge juu ya unyonge. Kataabika sana mama alipokuwa tumboni, na hata alipokuja kuzaa hakukuacha tu, alipambana na wewe miaka miwili mfululizo kwa dhiki, shida, tabu. Miaka miwili ya mtoto yote anaibeba nani? Bi mkubwa. Sawa? Na mambo mengi tu anayataja. Watu wengi hapa tuna wake, tunawaona wake zetu pale wanapopata bahati ya kutuzalia watoto wetu. Mtoto mama hachoki kwa mtoto wake hata siku moja. Ile ilsaki yake na alaka yake sio ya mchezo, kubwa sana. Na ukiitizama ni taabu tupu, shida, dhiki, unyonge. Na hiyo safari inaanzia tangu alipobeba tu ujauzito. Anafika pahala bi mkubwa anakula vitu sivyo sivyo, analala sipo, mpaka kule kuzaa kwenyewe, lile tendo lenyewe la sasa anaenda kujifungua. Sio mchezo, ni kati ya kifo na uhai. Unazaliwa, na ukishazaliwa, kuna baadhi ya kina mama wengi wamepata stroke moja kwa moja kwa sababu ya kujifungua watoto zao. Kuna wengine wamepata kifafa kile cha uzazi, wengine wamepata wazimu, wengine walikufa. Tumeelewana? Sasa Mwenyezi Mungu anayataja haya ili kukupa wewe nafasi umjue nani. Kwa nini anakuambia haya? Kwa sababu hakuna hata mmoja katika sisi tabu hizi alizozipata bi mkubwa yeye kaziona. Hivi nani katika sisi hapa aliwahi kumwona mama yake anakula madongo na matope wakati yeye yuko tumboni? Wewe umesikia mtu mmoja sasa, mimi nani? Kwamba sasa mama anataka ili aishi vizuri anuse kiatu cha mumewe alichokivaa tangu saa 12 jioni mpaka kaja kukivua saa 6 usiku. Wapo wakina bi mkubwa wengine hivyo, ili aishi vizuri, akirudi mumewe kile kiatu ambaye mumewe anakivua kule darajani anataka yeye akiweke puani, kisa na ujauzito wake. Nani kaona tabu zile? Basi na tabu nyingi kama hizo. Mwenyezi Mungu anamsemea mama ili tupate kumuona mama, tupate kumwekea nafasi yake. Tumeelewana vizuri? Lakini bahati mbaya watu wengi hatusomi Qur'ani mpaka leo hatujaziona zile nafasi za mama zetu. Nikuulize swali rahisi. Hivi wewe na mimi, kati ya mama na baba unayemthamini sana na hata akikuamrisha ni rahisi kufuata maagizo yake, kati ya mama na baba ni nani? Mama, baba?
Mama, baba, baba, baba. Umeelewa na? Nikikiuliza kwa nini? Kwa sababu hii. Kwa sababu baba alijitambulisha kwako kwa kazi zake juu yako. Ni hicho tu. Alijarifisha kwamba tangu wewe uko mdogo unayemuona, baada ya kuzaliwa, baada ya kupita ule msimu wa taabu za mama, ukifungua jicho tu unaanza kupata akili na utambuzi, unayemuona anayekuletea chakula nani? Sawa sawa. Anayekununulia viatu nani? Anayekununulia madaftari nani? Ukienda hospitali wakati inatakiwa pesa analipa nani? Anailipa kodi ya nyumba nani? Na ukienda wakati mwingine akikwambia njoo nipitie sokoni, anayebeba mizigo kule nani? Kwa hali hii unasema huyu katika hawa wawili, huyu ni muhimu zaidi kuliko yule mwingine, kwa sababu kajitambulisha.
Hata taadhim yeye
Ameji automatically. Na mama kwa kulijua hili sometime huwa anakuamrisha kitu, bwana, nataka ufanye jambo fulani. Anakwambia nitamwambia baba yako unafanya, wakati wewe ulikuwa huhitaji hili, kwa sababu alioifanya mama, bwana we, huyu mzee hata akibeba magunia 60 kwa siku hawezi akafikia uchungu wa kuzaliwa wewe kutoka katika tumbo na kupitia katika zile sehemu. Msalieni Mtume Muhammad. Naleta mifano hii kuonyesha kwamba inafika baadhi ya wakati usijiweke nyuma nyuma, usitakabar, lakini jitokeze kwamba mimi ni fulani katika mambo fulani. Hasa nyie hapa mko watu wengi, siku moja niliwahi kueleza, mimi nimepata bahati tu kwamba mimi ni imamu wa msikiti huu, ni imamu wa, lakini na hakika nitaishia ujuzi wangu na uwezo wangu katika kile kitu kinachoitwa imama, ibada zenu, ibada mnaswalije, namaliza na mambo mengine. Lakini kuna mambo yanatakikana humu msikitini, mimi siyawezi. Jitokeze kwa njia nzuri, usingojee yakaharibika ukasema ndio ilivyo misikiti yetu, maimamu ndio walivyo. Sasa mmetuacha vile mpaka maimamu wamefika pahala tena wanajiona msikiti ni yao. Hapana, kuwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kawaida ya kuwataja watu kwa sifa na miza zao. Unajua miza, vipambanuzi vinavyowapambua baina ya mtu na mtu mwingine. Akawasimamisha watu, nishawahi kusema nadhani hapa. Aliwahi kumsimamisha Muadh bin Jabal, simama mbele za watu, kisha watu wote wakamtizama, akawaambia a'lamukum bil halali wal harami hapa, huyu mnayemuona ndo anaijua zaidi sana sheria kwenu nyinyi, ma huwa alhalal wa ma huwa Pale walikuwepo wakina Sayyidina Abu Bakar, walikuwepo wakina Sayyidina Umar, walikuwepo wakina Sayyidina Uthman. Sasa chukua nafasi za hawa na huyu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kila mmoja ana sehemu na nafasi yake. Kwamba huyu mnamuona huyu Abu Bakar, umemwona Abu Bakar, muangalie huyu, amekushinda wewe katika kujua nini halali nini haramu, na wewe fanya kazi yako ya kuwafundisha watu nini halali nini haramu. Akamsimamisha Zaid au Hassan bin Thabit, akamwambia huyu afradhukum Zaid, huyu ni nani? Afradhukum, huyu ndo anajua sana faraidhi katika nyinyi, ilmu almirath, ilmu ambayo kwamba huko sasa hivi mitaani haipo, na Mtume alisema ndo ilmu ya kwanza kupotea, na kweli imepotea mapema kabisa. Ilmu inayotakiwa itumike kila siku, lakini haijulikani sasa hivi. Mpaka watu wanaimba tutatoa na roho kwa mali za marehemu, si za baba, kwa sababu ya kutojulikana tu mirathi. Haina haja ya kutoa na roho kwa mali alizokuachieni baba yenu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasaidia, amewaletea ilmu mirathi. Ifateni hiyo hali kuwa mnaitakidi, basi hamgombani. Sawa. Akamsimamisha Abdallah mmoja, akaitwa Abdallah ibn Ummi, simama. Akasimama, akaambia mnamuona huyu? Huyu aqra'ukum likitabillah, anajua sana kusoma Qur'ani huyu, Qur'ani na mambo yake yote, mfuateni. Aliwasimamisha watu namna hiyo. Naendelea Kwamba inatakiwa ifike pahala usione tabu kujitambulisha mbele za watu, wewe unaweza kuwasaidia nini. Kinachokatazwa kujikweza na kujiona wewe ni zaidi ya watu wale. Hapo ndio inapokuja tawadhu. Sasa watambulishe, wanyenyekee. Isiwe sawa sawa na kile kisa changu nachokitoa kila mwaka. Alirudi mtu kusoma, alivyorudi hapa mjini akawaona watu wote amwati, na kawaida ya ilmu ni hiyo. Ukirudi umepandisha madarasa, wenzako hawajaenda kusoma wale, wewe sasa unatakiwa ile ilmu iwe ni msaada kwa wasiokuwa nayo, isiwe ni maumivu kwa wasiokuwa nayo. Sasa hivi tumefikia pahala mtu mwenye ilmu nyingi akitokea mbele za watu kama hivi, watu badala ya kumkimbilia wanamkimbia kwa sababu ya ilmu yake. Akitokea tu anasema fanaudhu billahi minash shaitani rajim, chuma kishakuja hicho tena, sijui leo atatuletea nini huyu, kwa sababu eti ana ilmu. La, ukiwa na ilmu unatakiwa uwe na sifa ya tabia njema. Ilmu inakuongoza huko, uwe na lini. Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Umeelewa? Tabia ikupelekee ile elimu yako ndio ikuvunje vunje, uwapendekeze watu wakupende kwa ilmu yako, sio wakuchukie kwa ilmu yako. Na ni kweli watu wengi kweli kweli, kama inavyojulikana sasa hivi, wengi vipofu. Soma tu si maneno hayo, ni elimu. Sasa wewe umekuja, Mungu amekupa sehemu ya ilmu, basi waongoze. Inajulikana kabisa, al-a'waru 'inda al-umyani sayyidu, al-a'waru 'inda al-umyani sayyidu, chongo kwa wasioona kabisa ndio bwana mkubwa. Wewe unajua jua kidogo, basi waongoze wasioona kabisa. Isiwe kwa kuona kwako jicho moja wenzio hawaoni kabisa ukawatia mashimoni. Nakosea? Ndio kile kisa kinachokuja tulichopokea kwa wazee wetu. Alirudi kijana huyu kasoma kwa kiasi chake, alivyoingia tu badala ya kuwasaidia wale alioacha, ikawa yeye tena ndo kuwatesa. Kila siku akiingia huko kwenye kuswalisha anawabadilishia viraa. Watu hawajajua kabisa kiraa hichi anakuja nacho. Leo kaanza hamdan lillahi rabbil alamin. Watu wamezoea alhamdulillah. Kesho kaja na kingine, kesho kutwa. Sasa watu wanamuona, wanamtizama, si ndio maana chuoni katika wao. Siku hiyo akakasirika, nyie vipi nyie? Mimi nawabadilishia viraa, hamniulizi, mnaniacha tu. Watu wakaambia, wanamtizama tu, hamjui kama ilmu ni bahari? Wakaambia tunajua, ndio maana tunakuacha unazama. Kwani hatujui? Tunajua vizuri. Ndio maana baba tunakuacha uzame, ufilie mbali, utaachwa. Umeelewa? Utaachwa. Kabla hujakuja na hiyo hamdan lillahi, tanguliza elimu kwanza, ili siku ukiisikia watu wakiisikia wasipate fi buyutin, wenyewe wamezoea sije fi biyutin adhina Allahu, biyuti imo kweli, lakini kwanza waambie. Na sasa ndo kilichopo hicho. Watu wengi, watu wa kisisi, hata akisimama mbele za watu kama hivi, baada ya kuongea na watu yanayowahusu watu, anaongea yanayomuhusu yeye. Yani ni kujitambuza tu moja kwa moja, yeye ni nani, ana vitu gani, chezea mimi bwana. Yani anawapitilia watu, anawatajia watu majina ya wanachuoni. Mara leo anakuja na Razi, kesho Al-Qurtubi, kesho mara siku nyingine katoka na Jibrilu. Hawa watu hawajui Jibrili ndio anakaa wapi wala. Njoo nao taratibu mpaka siku wamuone Jibrili. Njoo nao taratibu. Na ni makosa wewe umekaa chuoni miaka 8 mpaka 10 mpaka 18 ukisoma, umepata tabu na mitihani, Ukaja nacho kwa kiasi cha umri huo, miaka 10 umekaa kwa shekhe wako au jamia huko, kisha ni mambo yasiyoingia akilini. Ukija hapa unataka wale watu wayajue yale kwa siku moja. Wewe umekaa miaka 18 ukenda ukirudi, leo wewe unataka ukisema yote. Kwanza binau lenyewe la ilmu aliko hivyo, binau la watu wale wanaosoma swarfa, taallama yataallamu taalluman, binau lake nini? Litakalluf. Ma maana takalluf?
Usulu matlubi shay'an fa shay'an.
Husulul matlubi shay'an fa shay'an. Taallama, weko hili kilugha manake ni takalluf, kupatikana vitu kidogo baada ya kidogo. Ilmu ndio ilivyo, huwezi kama vile kuongea. Takallama ni takallufu pia. Kuongea unatakiwa uongee kidogo kidogo, neno moja moja. Huwezi ukafungua mdomo wa ikawa yashasikika. Ndio hivyo ilivyo. Mimi tangu nimekaa hapa si nimesema neno moja baada moja mpaka nimepata hichi takriban nusu saa, ndio maneno yalivyo na elimu ni hivyo hivyo. Au mtu anasema kwa kufungua mdomo tu wa ndio ishatoka, mimi nataka kula. Lazima ije mimi nataka kula, hakuna ndio ushamfahamu huyo mtu. Si mnanielewa vizuri? Na ilmu ndio ilivyo, shay'an fa shay'an, kidogo kidogo. Na unatizama madariki ya watu, madariki ya watu mpaka hadhara zao. Huyu mtu wa mjini nimsomeshe kimjini, huyu mtu anatoka kwetu Kisiju nimsomeshe Kisiju. Umeelewa vizuri? Huyu mtu mzima nije naye kimasamiati ya kiutu zima, ndio hikma hiyo. Huyu ni mtoto mdogo nimsomeshe kwa misamiati ya kitotototo na mifano yake. Unamsomesha mtoto mdogo, unampa mifano ya mtu wa miaka 40, unamuua huyo, na ndio siku mbili tatu hataki kusoma. Maudhui yangu tumesoma Mwenyezi Mungu hapa anajitambuza, anajitambulisha, ili tupate kumjua. Lakini cha pili tunachokipata hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha uwezo wake, namna alivyokuwa mpana katika uluhia. Sijui naeleweka vizuri ili wewe isikupitikie katika fikra na mawazo yako kwamba utakuwa na mushkeli au na tatizo moja ambalo hilo Mwenyezi Mungu aliwezi. Kuna baadhi ya watu hufika pahala wakajikataa wao, why me? Yani anapatwa na matatizo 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 yaumia, mpaka anafika pahala sasa, au Mungu kanisahau mie. Wengine hufikiria kujiua kabisa, wengine na dini wakaiacha kwa sababu kapitishwa katika mitihani. Mwaka mmoja mimi tushawahi kumsilimisha mtu hapa maskini, tukakosea. Baada ya kumsilimisha kama desturi yetu kila siku, hatukumuwahi, tukamwambia haya, tukamlea, tukamfundisha, muallafu yule mtu maskini, tukamwacha akaendelea na maisha yake. Kwa vile ilikuwa amebadilisha sasa itikadi, kama inavyojulikana ni rahisi na ni mno watu kukataliwa kwao baada ya kusilimu, ndivyo sivyo? Kule kwao kakataliwa, wamemwambia nenda kwa hao hao, ndio sisi nenda huko huko kwa majini wenzio, tunaitwa majini, nenda huko. Bahati mbaya kuja kwetu, mkao wetu ndio huu, na sisi hatukuwa na haja naye kabisa. Akija na tatizo, akija kwangu nenda kwa Mursalina, Mursalina nenda kwa Kundecha, Kundecha nenda kwa Jafari, kwa Jafari anarudisha kwa waumini, waumini ambaye nenda kamuone imamu. Dana dana ya ajabu.
Cross. Cross.
Kila anayemwendea akikujia wewe ana haja shekhe ya 1000, ana haja ya hivi. Katika sisi hapa ni kweli sote tunashindwa kumpa mtu 1000 akiwa anaihitaji? Kweli sote. Basi anaweza kumuona mtu kule kwa kutawazia, bwana mimi leo hali yangu sio nzuri bwana, naomba 1000. Anakuambia nenda kamwambia imamu. Ndio mlivyo hivyo. 1000 atoe imamu, milioni atoe imamu, Basi akija kwa imamu naambia muone Mursalina bwana. Akienda kwa Mursalina anaenda kwa bwana Muogo Mchungu. Muogo Mchungu anamrudisha tena kwangu. Akaona mimi haya siyawezi, hawa wana maneno. Mie kwetu nishafukuzwa. Aliniandika barua hii. Tumeelewa na ya kurudi atokako, kwa sababu sisi hatukuwa na huruma na thamani naye. Alirudi, wengi wanarudi. Kwa nini? Hatukumuwahi kumweleza haya. Kama sisi wenyewe ambavyo kwamba hatuelezani haya. Nasema hivi, miongoni mwa haya tunayoyasoma hapa, na darasa yetu inaisha, nitazirudia tu. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajitambulisha kwetu namna alivyo. Sawa? Miongoni mwa hayo ana uwezo mkubwa. Soma hapa, anakuambia alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati. Simama hapo tuweka nukta. Sifa njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye vyote vilivyomo mbinguni ni vyake. Wewe unavijua? Unasikia tu kuna mbingu saba, unajua kila mbingu moja ina maki gani, inaanzia wapi, inaishia wapi, na kila mbingu kuna nini ndani yake? Basi ukijua usijue, hizo mbingu saba zipo na vilivyomo vyote humo vya Mwenyezi Mungu vyake. Huyo anashindwa kukutengezea wewe shida yako ya shilingi 2000. Anashindwa huyu kukulipia kodi, huyo Allah. Wa ma fil ard, na vyote vilivyomo ardhini vyake. Anashindwa kukujaza mapesa, kukupa ilmu, kukutibu utakapokuwa unaumwa. Umeelewa? Yani unatakiwa haraka urudi kwa nani? Fa idha sta'anta fasta'in billah, ndio maana. Ukitaka msaada wa kwanza mkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muombe, jiangushe kwake, muabudu, rudi kwake kwa msamaha. Kisha unamwambia Mwenyezi Mungu, mimi mja wako na kadha na kadha na kadha. Mabwana, yale tunayoyasoma yote leo. Kuna bwana mmoja alinijia ofisi yangu ile mjini, nikamwambia ana mdundo wa mitihani, kakopa. Nikamwambia kwanza, kabla ya yote rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unarudije? Kubali kwamba huu mtihani kakukusudia wewe, sio wa mwingine. Nikamkumbusha alivyoniambia siku moja mzee wangu Ustadh Alhaji Omar Kawamu, Mungu amrahamu. Akamwambia Walidi, likikupata jambo zito, kuwa na nguzo zako hizi mbili. Kwanza lile zito na ule mtihani upokee. Upokee, sema huu mie wangu, si wa Mursalina, huu wa nani? Huu mtihani wangu Mungu kaniletea mimi. Pili, ukubali kwamba ndio wakati wake umefika. Hizi nguzo ngapi? Ukiwa nazo hizi, Mwenyezi Mungu haraka anakupa solution. Ukiona sio wako, umekujia wewe kwa kuonewa, na ukaukataa, unatoka kabisa nje, unakimbia, unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na hata wewe mwenyewe utajikata. Na hayo ndio tunayaona siku zote. Mtu akifukuzwa kazi, baada ya kusema Mwenyezi Mungu kanishushia hii, anaanza kuona fulani huyu, fulani fulani fulani. La haula wala quwwata illa billah. Hapana, rudi kwanza kwa Mwenyezi Mungu. Sijui naeleweka vizuri? Ndio kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu mwenye uwezo huu. Walahul hamdu fil akhirah, na hata huko akhera hizi sifa njema, himdi hii ni bado milki yake. Wa huwa alhakimu, na yeye Mwenyezi Mungu hakimu, yani ni mzuri wa mitengenezo, mzuri wa kupanga mambo yake. Hata ukiona jambo limekujia la ovyo ovyo, ujue hikmatul ilahia ndio ilo hukumu wewe upatikane na mtihani huo uliokuwa nao. Alhakim, inaeleweka eh? Alkhabir, hakuna hata kitu asichokijua, ni mjuzi mno katika mambo yake. Ya'lamu ma yaliju fil ard wa ma yakhruju minha, anayajua yanayoingia ardhini na yatokayo humo ardhini. Wa ma yanzilu minas samaa, na yanayopanda mbinguni.
Wama ya'ruju fiha, na yanayoshuka sawa sawa, Wama yanzilu, yanayoteremka kutoka mbinguni. Wama ya'ruju fiha, na yanayopanda huko, ulimi huo. Wa huwa rahimu. Lakini pamoja na yote, manake mtu akikutajia uwezo huu unaweza kuona huyu mtu basi atakuwa katili mkubwa sana. Mtu siku moja anakuja nyumbani kwako anakuambia usifanye mchezo, mimi nina panga na bunduki na mzinga na manati na visu vya mkunjo na bisibisi zinatumbua macho hizo, wewe akili inakupelekea kama hapa tena mipanga hii. Mungu anakutisha hivi, anakueleza uwezo wake, lakini anakupa kitu cha msingi kabisa. Anakuambia usiwe na shaka, yeye ni Rahim. Yeye ni nani? Rahim. Ya Arhamar Rahim. Yeye ni nani? Rahim. Yani rudisha sifa yake. Pamoja na haya yote, Mwenyezi Mungu ni Rahim. Ana ruhuma, ana hurma, ana rehma. Tukikaa tukataka kuelezea maana ya rehma, jambo kubwa. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukimwomba Mwenyezi Mungu katika maombi yako yote, umepanga vina misamiati vizuri, jumla umezipangilia zimekolea, rafu rafu, nasbu nasbu, khafdhi khafdhi, jazmu jazmu, lakini yote kabisa mwambie birahmatika ya arhamar rahim. Yani funga dua yako na neno birahmatika wa rahmati wasi'at kulla shay. Wa rahmati, Mungu anasema rehema yangu imekienea kila kitu. Inshallah kesho tutaondokea hapo. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih alana wa qarabatin lana fi dinina ma alil qutri unsa wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafikum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqi kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahza bil khairi wa nukhfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurur wa akhirna min riba minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waqdir istur anta akram man satar. Wa salatullahi takhshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabi fihi lin-nasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbil masabih al-ghurrar alima sirri wa akhfa mustajiba da'awati. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wahlul anna al-mushkilati.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.